Kisonga mbele mtazamaji wangu, ni kwamba Mahakama Kuu ya Eldoret imeamuru serikali kuwasilisha ripoti za mashahidi wawili walioshuhudiwa kutekwa nyara kwa Bethwell Chesir ambaye ni msaidizi wa mbunge wa Marakwet Mashariki Kangogo Bowen. Hata hivyo, polisi wamekana kumzuilia Chesir wakidai kwamba hawakumtia mbaroni, lakini familia inasisitiza kuwa ni maafisa wa usalama ambao walimteka nyara. Mwandishi wetu Steve Keter ana maelezo zaidi.
Katika kikao cha mahakama kilichofanyika katika njia ya mtandao, wakili Kwame Ramo kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu akimwakilisha Inspekta Jenerali wa polisi alimwambia Jaji Patrick Otieno uchunguzi umeonyesha kuwa Bethwell Chesir hajazuiliwa katika kituo chochote cha polisi na kudai kuwa polisi hawahusiki na utekaji nyara huo.
Action not only erodes the public confidence.
Jumatano wiki hii katika kikao cha bunge, mbunge wa Marakwet Mashariki Kangogo Bowen alijaribu kumshurutisha waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kutoa taarifa ya ni wapi aliko Chesir, ila spika wa bunge Moses Wetangula aliingilia kati.
However, despite the fact that the official report was made, Mr. Chesir's whereabouts remains unknown up to date. Mr. Speaker, because the CS is here, maybe if he has any clue of it, because, Mr.
No, no, no.
Speaker,
That is an ambush.
Inadaiwa kuwa Chesir mwenye umri wa miaka 53 alikuwa na wenzake wawili garini walipozuiliwa na watu wenye silaha nzito katika eneo la Chepkorio Kaptagat mnamo tarehe 7 Agosti.
All of them armed with rifles, AK-47 and G3 rifles. No, nobody can carry such heavy machinery if you are not a police officer.
Alikuwa anakuja kuangalia baba yake ambaye ni mgonjwa, amelazwa kwa Eldoret Referral Hospital, ako kwa ICU.
Waziri Murkomen alipokuwa katika ziara ya kiusalama katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa mwishoni mwa mwezi jana, alifichua kuwa baadhi ya wafanyabiashara, wafanyikazi wa umma na hata wanasiasa wako katika darubini ya polisi kwa kuhusika na masuala ya ukosefu wa usalama katika bonde la Kerio.
Those professionals in Kapsowar who are harboring criminals to come and have a safe haven. Those who are supplying ammunition, selling them, surrender yourself to the police before it is too late.
Chesir ni mojawapo ya watu kadhaa kutoka eneo la bonde la Kerio ambao wametekwa nyara na kutoweka katika njia tatanishi katika siku za hivi karibuni, haswa kufuatia kifo cha Padre Alois Bett. Mahakama itatoa maagizo zaidi Jumatatu Agosti 18. Steve Keter, NTV Adhuhuri.